Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2025. Dirisha la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya, hasa katika ligi kuu ya soka nchini England, lilifungwa hiyo jana usiku, na katika timu za EPL jumla ya pauni milioni 370 zilitumika katika shughuli ya usajili. Katika hela hizo, mabingwa Manchester City ndiyo timu ambayo imetumia pesa nyingi zaidi katika usajili wa wachezaji, Citizens wakiwa wametumia takriban pauni milioni 180. Mchezaji wa mwisho na wa nne ambaye alisajiliwa na Man City hiyo jana ni kiungo wa Uhispania Nico Gonzalez, umri wa miaka 23, amesajiliwa kwa takriban pauni milioni 50 kutoka klabu ya FC Porto nchini Ureno na anatia saini kandarasi ya miaka 4 na nusu katika uwanja wa Etihad. Kumbuka Man City tayari walikuwa wameshakamilisha usajili wa wachezaji watatu wakiwa na lengo la kuzidisha nguvu kikosi chao katika azimio angalau la kumaliza kwenye nafasi nzuri mwisho wa msimu huu na pia kubadilisha timu kwa misimu inayokuja. Manake tuhesabu kwamba tayari Man City mwaka huu hawana uwezo wa kushinda taji ama kuhifadhi taji la EPL ifikapo mwisho wa msimu kutokana na matokeo ambayo wameandikisha, mwisho ikiwa ni kipigo cha 5-1 uwanjani Emirates mikononi mwa wanabunduki Arsenal. Walikuwa wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Misri Omar Marmoush kutoka Eintracht Frankfurt nchini Ujerumani kwa takriban pauni milioni 59. Vilevile walimsajili Vitor Reis ambaye ni kiungo ama mlinzi wa Brazil miaka 19 kwa pauni milioni 29.6 kutoka klabu ya Palmeiras nchini Brazil, na vilevile Abdukodir Khusanov ambaye ni mlinzi Uzbekistan, ni mlinzi wa kwanza, mchezaji wa kwanza kutoka taifa la Uzbekistan kucheza katika ligi kuu ya soka nchini England. Alisajiliwa kutoka klabu ya Lens nchini Ufaransa kwa takriban pauni milioni 33.6. Tuhamie upande wa pili wa jiji la Manchester. Manchester United wamekamilisha usajili wa wachezaji wawili pekee. Wa kwanza ni fullbeki kutoka timu ya taifa ya Denmark ambaye ni Patrick Dorgu, umri wa miaka 20, alisajiliwa kwa takriban pauni milioni 25 kutoka klabu ya Lecce nchini Italia. Mwingine ni kinda wa Uingereza Ayden Heaven, miaka 18, ambaye walifanikiwa kumpokonya mikononi mwa akademi ya Arsenal Hale End. Alisajiliwa kwa zaidi ya pauni milioni 1.5. United vile vile wamewaachilia baadhi ya wachezaji, miongoni mwao akiwa ni Antony Matheus dos Santos, ni winga wa Brazil miaka 24, alisajiliwa na Real Betis kwa mkopo na huenda akarejea Old Trafford msimu unaokuja. Na mwingine ambaye aliachiliwa ama anaachiliwa ni Tyrell Malacia, fulbeki wa Uholanzi miaka 25, anakaribia kukamilisha uhamisho kujiunga na klabu ya PSV Eindhoven nchini Uholanzi. Kumbuka dirisha la uhamisho nchini Uholanzi linafungwa rasmi hii leo, kwa hiyo uhamisho wake bado haujakamilika, lakini unatarajiwa kukamilika ifikapo mwisho wa siku ya leo. Marcus Rashford, mshambuliaji wa England miaka 27, alijiunga na klabu ya Aston Villa kwa mkopo ili kuhuisha uchezaji soka wake hasa baada ya kukosana na kocha Ruben Amorim, ndiposa alikuwa amewekwa nje ya kikosi cha kwanza cha Manchester United. Kumbuka Aston Villa hiyo jana walikuwa wamekamilisha usajili wa kiungo mshambulizi wa Uhispania ambaye ni Marco Asensio miaka 29 kutoka klabu ya PSG nchini Ufaransa. Axel Disasi ambaye kumekuwa na hali ya hatihati, je, angehamia klabu ya Spurs ama Aston Villa? Mwisho wa siku ametua katika uwanja wa Villa Park kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Mlinzi wa Ufaransa miaka 26, ili kuwasaidia hasa baada ya Tyrell Mings ambaye ni mlinzi wa Uingereza kupata jeraha na atakuwa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo Unai Emery amemleta Axel Disasi angalau kuwasaidia katika safu ya ulinzi, na yeye pia anapata nafasi ya kushiriki katika klabu bingwa barani Ulaya na pia katika ligi kuu ya soka nchini England kwenye safu ya Aston Villa. Upande wa Chelsea wamemwachilia Joao Felix ambaye ni kiungo wa Ureno miaka 25 kujiunga na vigogo wa Italia AC Milan kwa mkopo takriban pauni milioni 5. Hakuna uwezekano ama makubaliano kwamba watafanya rasmi usajili wake ifikapo mwisho wa msimu. Kwa hiyo baada ya msimu kukamilika, anatarajiwa kuondoka AC Milan kurejea darajani Stamford Bridge. Chelsea pia walimwachilia kiungo wa Uingereza Carney Chukwuemeka miaka 21 kujiunga na klabu ya Borussia Dortmund nchini Ujerumani kwa mkopo. Mwingine ambaye ameondoka darajani ni fullback wa Uingereza Benjamin Chilwell miaka 28 amejiunga na klabu ya Crystal Palace kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Chelsea walikamilisha usajili wa kinda wa Ufaransa anayefahamika kama Mathis Amougou miaka 19 kwa takriban euro milioni 15 kutoka klabu ya Saint Etienne nchini Ufaransa. Sajili kubwa ambaye ilifanyika hiyo jana ni kinda wa Ufaransa Mathys Tel miaka 19 ambaye alijiunga na klabu ya Spurs siku 3 baada ya kukataa kujiunga nao rasmi kwa takriban euro milioni 60. Alikubali hiyo jana kujiunga na Spurs kwa mkopo hadi mwisho wa msimu, na vile vile kuna maafikiano ya kufanya rasmi usajili wake kwa zaidi ya pauni milioni 45. Ni mchezaji ambaye amekuwa akimezewa mate na timu mbalimbali ikiwemo Chelsea, Arsenal na pia klabu ya Manchester United, ikisemekana kwamba nia yake haswa alikuwa ni kutua Old Trafford, lakini mwisho wa siku baada ya mazungumzo na Ange Postecoglou, kocha wa Spurs, na pia ushawishi kutoka kwa mshambuliaji wa zamani wa Spurs Harry Kane, akaamua kwamba atajiunga na klabu ya Spurs. Wamepata pigo Spurs katika safu ya ulinzi, manake mlinzi wa Romania Radu Dragusin miaka 23 alipata jeraha la ACL. Jeraha kama vile vile limempata Lisandro Martinez mlinzi wa Manchester United, na wote wawili hawa watakuwa nje kipindi kilichosalia msimu huu. Kwa hiyo ni pigo kwa timu zote mbili katika safu ya ulinzi. Tukisonga mbele ni kwamba Spurs walikuwa wanajaribu kumsajili Maguire ambaye ni mlinzi wa Uingereza miaka 24 ili kuziba pengo hasa kufuatia majeraha katika safu ya ulinzi, lakini Crystal Palace walikataa kumwachilia, maanake ni mchezaji muhimu kwao katika safu ya ulinzi. Klabu ya Brighton and Hove Albion hatimaye ilimwachilia mshambuliaji wa timu ya Ireland ambaye ni Evan Ferguson miaka 20 amejiunga na klabu ya West Ham United kwa mkopo hadi mwisho wa msimu, huku upande mwingine Brighton wakikamilisha usajili wa mshambuliaji wa Ugiriki miaka 19 Stefanos Tzimas kutoka klabu ya Nuremberg nchini Ujerumani, lakini ataichezea timu hiyo ya Ujerumani hadi mwisho wa msimu ndiposa ajiunge na klabu ya Seagulls. Na tukikamilisha ni kwamba Lloyd Kelly mlinzi wa Uingereza miaka 26 amejiunga na Juventus nchini Italia kwa mkopo, kukiwa na maafikiano ya kufanya rasmi usajili wake mwisho wa msimu kutoka klabu ya Newcastle United. Na kwingineko ni kwamba timu mbili zinazong'ang'ania taji la EPL msimu huu, viongozi Liverpool pamoja na Arsenal kwenye nafasi ya pili. Kwa bahati mbaya, mashabiki hawana cha kufurahia, maana timu hizo hazikukamilisha usajili wowote muhimu katika siku ya mwisho ya dirisha la uhamisho mwezi Januari. Mikel Arteta alikuwa anatafuta mshambuliaji kwa udi na uvumba. Juzi ilisemekana kwamba klabu ya Aston Villa ilikataa ombi la wanabunduki takriban pauni milioni 60 wakiwa na nia kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Ollie Watkins miaka 29, hasa baada ya kumwachilia Jhon Duran kujiunga na klabu ya Al Nassr nchini Saudia. Walikuwa wamekubali Aston Villa kwamba watamwachilia kwa zaidi ya hela endapo Arsenal watarejea tena ili kuongeza kiwango hicho, lakini Mikel Arteta inaonekana kana kwamba nia yake haswa ni mwisho wa msimu atafute mshambuliaji ama tayari ameshajua mshambuliaji ambaye atamsaidia sana katika safu ya mashambulizi. Kwake ilionekana kwamba haina haja ya kuharibu soko hivi sasa kusajili mchezaji ambaye hana malengo naye katika siku ama miaka inayokuja. Kwa hiyo mwisho wa siku Arteta akaamua kwamba hatafanya usajili wowote. Baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakimezewa mate na Arsenal na Mikel Arteta ni mshambuliaji wa Uswedi miongoni mwa wafungaji bora EPL msimu huu Alexander Isak kutoka klabu ya Newcastle United, na vile vile Benjamin Sesko ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya RB Leipzig nchini Ujerumani. Yupo pia Victor Gyökeres mshambuliaji matata wa Uswedi anayechezea klabu ya Sporting nchini Ureno. Kwa hiyo tunasubiri sana kuona Arsenal ni mshambuliaji yupi ambaye watamsajili ifikapo mwisho wa msimu huu.
Kumbuka Martin Zubimendi, kiungo wa Uhispania kutoka klabu ya Real Sociedad, tayari ameshakubali kujiunga na Arsenal, huku Jorginho akitarajiwa kuondoka mwisho wa msimu huu wakati mkataba wake utakamilika kujiunga na klabu ya Flamengo nchini Brazil. Upande wa Liverpool, lengo lao kubwa ni kushinda ligi msimu huu. Wana uwezo wa kushinda sio ligi pekee, bali pia klabu bingwa barani Ulaya mwisho wa msimu, manake wamekuwa na fomu nzuri, hasa wakiongozwa na mshambuliaji wa Misri Mohamed Salah. Kwa hiyo lengo kuu la Arne Slot ni kuhakikisha kwamba wachezaji ambao mikataba yao inakamilika mwisho wa msimu wanawashughulikia ili kuongezea mikataba. Na wazungumzia fullback Trent Alexander-Arnold, mkataba wake unakamilika, amekuwa akimeziwa mate na vigogo Hispania Real Madrid. Vile vile nahodha Virgil van Dijk, mlinzi wa Uholanzi, mkataba wake unakamilika mwisho wa msimu huu, na kubwa zaidi ni mfungaji bora Mo Salah, mkataba wake unakamilika, na kuna uwezekano kwamba vilabu kama vile Al Hilal nchini Saudia vinapanga mwisho wa msimu ili kujaribu kumshawishi aondoke EPL na kujiunga na ligi kuu ya soka nchini Saudia. Kwa hiyo kwa Liverpool hawajafanya usajili wote mkubwa, lakini watarajia kwamba mwisho wa msimu Liverpool, Arsenal, Man City wamesajili wachezaji muhimu. Manchester United watarejea tena sokoni ifikapo mwezi Agosti ili kusajili wachezaji. Mwisho wa makala leo.